Ya yeza, hii ni Drama TV Online na mtangazaji wako ni G kama G. Ya kuna video ambayo imesambaa sana mtandaoni kuhusiana na mzazi akimshauri mwanae ya kuhusu ndoa ikoje, unaweza ukaishije kwenye ndoa na sehemu ambayo naenda nahisi wote ambao naenda kuwakuta kule ni wageni kwako, tofauti na ladha mtu ambao ulikuwa unamzoea sana ni mme wako, lakini kule utaenda kukuta wazazi wengine, utaenda kukuta baba mkwe na mama mkwe na ndugu zake mme wako. Kwa hiyo inabidi wazingatie ili kuishi kwenye ndoa vizuri. Lakini sio hilo ambalo limezua gumzo sana mtandaoni. Kitu ambacho kimezua gumzo mtandaoni ni kuhusiana na mahali ambayo ameitaja huyu mama kuhusiana mwanaye au binti yake ameolewa dola 50,000 za Kimarekani. Kwa hiyo nikisema 50,000 za Kimarekani tukizibadilisha kwenye nchi ya Tanzania ambayo tulipotokea sisi ni kama milioni 100 na zaidi na vichechichechi ndio tunasema, yaani ni milioni 100 na vichechichechi kwenye nchi ya Tanzania tulipotokea. Kwa hiyo kitu hicho kimekuwa gumzo sana mtandaoni na watu wanakiongelea sana kuhusiana na bei ambayo ametaja huyu mama ambaye alikuwa anampa mwanae ushauri wa kwenda kuishi kwenye ndoa ya. Lakini tena hakuishia hapo kusema dola 50,000, pia amesema akienda kufanya vizuri kwenye ndoa pia wana uwezo wa kuja kuwaongezea dola 20,000 zingine za juu kutokana na mwanaye akienda kufanya vizuri kwenye ndoa ya. Kwa hiyo kitu hicho kimekuwa gumzo sana, watu wanakiongelea sana kuhusiana na mama huyo ambaye ameongea bei hiyo na ametaja bei hiyo. Kwa hiyo akienda kufanya vizuri kwenye ndoa yake anaongezewa tena dola 20,000. Kwa hiyo akifanya vizuri itaenea dola 70,000 za Kimarekani. Kwa hiyo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani siwe mwongeaji sana, lakini ni Drama TV Online. Kwa hiyo kushare, kucomment na kusubscribe channel ya Drama TV Online ili kwa kupata update mpya kwenye Drama TV Online. Kwa hiyo ni kuachie nafasi ya kusikiliza mama huyu anaposhauria mwanae kwa ajili ya maisha ya ndoa. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Asante.
Tumo utakie twa oana ule omo oya o etabia cha bechu batu ba oocha. Bechu bashi mo matuki obabwase. Eto ekyo kona bobala bile bilebwa na wa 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 wa. Busutwa. Bibyo bito bibyo ma ona le ananabyo. Wakashiyo ome bobala bobe byangene. Obe kenge wike bano batu ba ocha obe bashi uma bakyo ba batu ba ocha mtu ekyo bete chindo yambate. Bila bikyo be chindo yambate bile yabunda mibati omi mama sato echindo emo. Twashukuru manga bobe bashindo me babo chokonda bechu efumo matano. Na tuna onda meshi longe bachotongezea chingi efumo mabili changana tabia yoshu ibunda ula obo bobala. Tatuna onda meshi twanje bo misao ni bo wenu mwana ochale mwana olibinu busutwa tamu ki anyase kebo we tamu lola nya kebo ona sisolangene ebona wakene me bashi musa ala bope. Ono ni kelele ono weno machwa ono bulaya. Momokonjo franga changene lombaka mumoyo chotola longe makampani. Bino eti yola labo anje kampani. Mesho ashanje kula weno meni ulienda ni waka juu ya kampani. Hapana, kazi ya huku ni kampani. Bwana anafanya kazi na bibi anafanya kazi. Usiende ikalia kula seme mie juu ushanioa au kunioa juu nilikuwa naenda kwa kampani. Hapana, mwe wote mkazi. Mnapata tu dola bwana yangu tu dola hii. Bwana yako aiwe kese yako na wewe uiwe kese ya bwana yako. Hiyo ndio furaha yetu na ndio tutasikia kwenye unaenda sema unaolewa mzuri. Samahani ni motende Swahili na ni lembembe. Na enge ni moyo na ele echa mwana wa uto mwana. Obe kenge na okibo, obe kenge na sokibo, obe kenge na na obe nlome. Batu basatu ibo changa obubala. Bobe batolome niki bino obe lome ongale mwanu. Niki ana bake bato, ale na bake ba chake achi. Babo bose batu bani obalela biyo babyo bisambo ibi wabasha bobala. Lakini ona ochwa ibiunga mbabo batu bobala toshi bashebo. Wamango cho chimbelelo na onge mtu ona ndikuyi. Wewe uko patia patia bwana yako franga ya kampani. Abafanya kivile. Mesho choto sangano Wisconsin. Hapani ete desordre. Bwana yako kuna tumikia 20 na wewe kuna tumikia 20. Kamateni ile 20 mnatoa 50 mnalipa nyumba na yeye anatoa 50 mnalipa nyumba. Maneno nai Akaunti yako yana ijua naona hiyo akaunti yako. Simu yangu sikuwa nagusa simu yangu juu muko password, hapana. Simu ya mwanaume ni ya mwanamke na simu ya mwanamke ni ya mwanamke. Kamata simu yako weka wazi na yeye akuwe na simu yake wazi. Hii ndio niko naleta bunyumba kuharibika huku Ulaya. Simu. Simu mimi shangazi yako sina bwana. Lakini niko na kibwana kimoya kiko nanisumbua, akiona tu simu yangu niko naongea cha kwanza na bebaka ni simu. Ndio ke niko nakwambia cha kwanza ukuwe kenge ni simu. Kode yako ikuwe kode yenye bwana yako anajua na bwana yako aiwe na kode yako na wewe iwe kode yake. Ndio inaweza kukusindikizia hiyo mama. Uende kamate kunyumba mzuri hivi wewe unaenda maisha kuoa kabisa 50,000 iko msani. Niko na bafie vingine hapo. Kufuatana na tabia yako kwenye utakuwa. Hapa bafie wote tutakia olewa, hapa watakia olewa hapa. Juna yo bashiminji wanaoaka sana. Mshiminji akishafika munyumba hivi ya mtu mwenye anapenda anaoaka. Hii 50,000 itaongezewa kwengine 20,000 hapa. Tutakia pata 70 eh? 70 kukichwa yako. Hapa bote bafia hapa hapo. Beko nachuka ni franga na tunaweza penda tunasikia mwingine anaolewa kwa shiminji kupitia weye. Unaona? Sie tulishindwa na bunyumba lakini sie tukikamata babwana sie tunakamataka tu. Kumbe na wewe wende ufanane na hapa watu wenye walikukomalisha ma waungwa.
Ndio.
Ome bobala, ome bobala. Ome bobala. Ome bobala yenu kese bemo. Loli anjoro elo mpaka chino satuleana mpaka lo. Na bino chino suku chibirange tumoyo arusi. Ele ndelo lolo ondo ni mwana ni mwana wetu twabolela. Tana etwa bino tumuyaka bino babu bunda ina babonyaka ni simu ni efranga chanchango. Lombaka lobe ndi o ongo oshi o oma. Oyo fungula ntema obobe wa ma obe wa takata kila mtu ama ngobe obe sambo lakini bisambo ya balumiana kila mtu juice ya o eke ole ane nabi ni okebo oyo yo obe sambo soke bowe obe lome soke bo watu achu na miluma iki anyewe begi onchanga wainge chayo nyumba oyo bwata ono taochobela mamake oyo bwata papa chakula cha tayari utakoga wewe uko namuuliza wewe ile njoo njia ya kukamata bunyumba buko natafutiwa kwa nguvu ndugu yangu. Unamuuliza papa mbele ya kukoga utakula? Akikwambia sema hapana nitakula kwanza. Kimbilia mbio mpangia aseme hapana hii yenye mko naleta huku kwenu huko Amerika aseme kila mtu anajipakuliaga pale hapana. Babako mkwe kama aisha kukia kukazi kuwa mbio kumpakulia chakula unampangia kumeza anaanza atajisikia fieri na kwenye kulitoka even dolari. Hii $50 50 mile atakiwa ongeze yako nyingine 20 mile hapa. Na sisi tutakuwa tena na furaha. Juu mimi na yeye bashi minji. Ndiyo bandugu yangu mnanisikia mzuri, huyu ni mtoto wetu wa Bashilwinda lakini si Bashimma ndio tunamkomalisha. Ndio vile na mimi niko mwalikazi wa Mawete Bashilwinda. Sawa, asante sana, shukuru kwenye utaenda uende na amani ya Kristo.
Asante.